Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Licha ya kuwa balozi wa Wasafibet bado haimzuii Mwijaku kumpiga vijembe mara kwa mara bosi wake Diamond Platnumz. Mwijaku amekuwa akimpiga Diamond vijembe mara kwa mara kupitia mitandao ya kijamii, akimwandikia jumbe mbalimbali juu ya maisha yake, lakini beef la yeye na Alikiba na hata kimahusiano pia. Mwijaku ametia ujumbe mwingine, ameandika waraka mwingine kupitia ukurasa wake baada ya Alikiba kutoa goma lake la Mahaba na kucount trading namba 1 na namba 3. Alikiba alifanikiwa kumuondoa Diamond namba 1 on trading kwenye YouTube na hata namba 3 pia amesimama Alikiba. Namba 1 ni video yake ya Mahaba ambayo ni lyric video ikiwa ina views 501,000 ndani ya siku mbili, huku namba 3 ikiwa ni audio ya wimbo huo Mahaba ikiwa na views 306,000. Sasa baada ya Alikiba kufanikisha hili, Mwijaku amekuja na waraka mwingine kupitia ukurasa wake wa Instagram, amempostia maneno fulani hivi Diamond ambayo yanasomeka namna hii: niwaambie tu kuishusha hii nyimbo Mahaba, labda mtangaze msiba, ila sijui wameachana au sijui nipo single. Mwambino, nikwambie tu King mmoja ni sawa na wasanii wako wote wa uchafuni na we mwenyewe. Kumshusha King, labda mje na taarifa ya msiba tu. Mahaba by King Kiba. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake. So Mwijaku anamwambia hapa Diamond Platnumz kuwa kumshusha Alikiba kwenye chat ni ngumu sana. Alikiba amefanikiwa kumshusha Diamond Platnumz kwa kuwa Diamond ndo alikuwa namba 1 na wimbo wake wa Zuena, lakini kwa sasa namba 2. Alikiba amefanikiwa kuishika namba 1 na ameshika pia namba 3, ila Harmonize aliachia kibao chake hapa kati na bado kinasimama sana, hakijaweza kuingia namba 1 kwenye trading. Kwa hiyo Alikiba anazidi kuonyesha ukubwa wake na Diamond pia wanazidi kutunishana misuli kupitia mitandao hiyo ya mauzo ya muziki. Sasa Mwijaku anakuambia kwamba Alikiba mmoja ni sawa na wasanii wote wa WCB akiwemo na Diamond mwenyewe. Hayo ni maneno ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, sio mimi. Mimi nakusomea kile ambacho Mwijaku aliandika kupitia ukurasa wake, lakini kumbuka kwamba Mwijaku anavuta mpunga kutoka kwa Diamond kila mwezi kwa kuwa Mwijaku ni balozi wa Wasafi Bet. Sasa maswali ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanauliza, kwa nini Diamond anamkumbatia Mwijaku? Kwa nini asimtimue? Mbona kila siku kama anamletea majanga hivi, kama anamshusha fulani hivi, anamuona hana hadhi wakati yeye ni bosi wake? Hilo ni mijadala ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya posti kadhaa za Mwijaku, lakini Mwijaku amekwambia kwamba King ni mmoja na Alikiba mmoja ni sawa na wasanii wote wa WCB akiwemo pia bosi wao Diamond Platnumz. Comment yako ni ipi? Weka comment yako ili tuende sawa, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele on time kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka hapa Mino TV.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.